Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kwa muda huu. Ni muda wa ushuhuda sasa, matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka hapa katika kanisa la Forward in Faith lililopo hapa mjini Makambako, nyuma ya ofisi za TANESCO, kwa mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Apostle Anthony Mkane. Mimi naitwa Regina Mroe, lakini nipo na mama hapa, yeye atajitambulisha anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemtendea nini katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Mtu wa shuhuda anatokea Kipagani.
Sawa, Mungu amekutendea nini?
Nilikuwa na changamoto ya kutopata ujauzito. Ninamshukuru Mungu nimempata mtoto.
Lakini kwa muda gani labda changamoto hiyo ya kutopata ujauzito?
Miaka 6 nilikuwa napata lakini zinaharibika.
Na ulivyoenda labda hospitali, yeye walikuwa wanakuambia shida ni nini labda?
Hospitali sikwenda ila nilikuja kwenda 2023. Nilivyoenda wakaniambia kwenye kizazi chako kuna ukuta, yani kuna maji. Wakaniambia inabidi nitumie dawa.
Lakini ulipotumia dawa ilipaje?
Amina, sikutumia dawa. Niliwaambia tu kwa sasa hivi sina hela. Ngoja lakini nifanyeje niende nikajipange. Nikishajipanga basi tarudi kuja kubeba hizo dawa. Sikurudi. Ndio mume wangu akawa amenileta huku kanisani.
Na kwa mara ya kwanza kufika hapa, mtumishi wa Mungu aliongea neno gani ambalo uliondoka nalo lilikupa imani na ukaweza kufanikiwa?
Mimi nilimuelekeza nikawa namwambia mimi nina changamoto ya kutokupata ujauzito. Akaniambia hivi kuwa na imani na usiache kuja kanisani.
Hongera sana.
Asante.
Na ulivyoenda kupima sasa hiyo siku baada ya maombezi, ulivyoona kwamba una ujauzito ulijiaje na nyumbani wenzako walisemaje?
Kwanza mimi nilipima mwenyewe maana nilisafiri mimi kwetu ni mzaliwa wa Sumbawanga. Niliondoka maana huu ujauzito nilishika mwezi wa 11 mwaka jana. Nilivyoenda kule nyumbani nikawa nashangaa mbona nalalalala ambapo mwezi wa 12 sasa. Nikawa nashangaa mbona nalalala maana sijisikii kula. Nikaja nikarudi. Nilivyorudi nikasema ngoja ninunue nini kipimo. Nikawa nimenunua kipimo, nikaenda nikapima kule nyumbani. Nikawa nimekificha ili mwenzangu asikione. Nikaenda kuoga. Nilipoenda kuoga nikakuta ameshika kile kipimo anasema mbona kimeweka mistari miwili. Nikamwambia saizi mimi
Ukamsurprise.
ndio hivyo alifurahi.
Hongera sana.
Asante.
Nini unawaambia sasa hawa wanakutizama kukusikiliza kwa sasa? Wewe umeshapata, lakini kuna wengine ambao wanateseka na hawajui nini wafanye.
Namwambia tu yani waje forward. Maana forward ndo kila kitu. Japo mi wengi walikuwa wanasema mbona pale wanalipa hela ndo watu wanatoa ushuhuda, lakini sio kweli.
Asante sana, nikushukuru.
Tunashukuru pia.
Ila mama nani?
Naitwa Mama Fisan.
Wewe hiyo Frisa ni mama yake.
Mtoto huyu
Walitoa nani hivyo jina?
alitoa mbaki.
Ya, asante sana. Nashukuru.